Yako mpenzi mtazamaji wa Mahanjumati, siku nyingine tena basi unakutana nami Zainab Issa kupitia kipindi pendwa cha mapishi, na tutakuwa sote basi kwa muda wa nusu saa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Leo kwenye Mahanjumati tumekutayarishia pishi pendwa sana, na mwisho wa siku basi utaburudika, lakini pia kujifunza kwa kile ambacho tuko nacho hapa leo kutoka Mahanjumati. Nikusihi tu tuwe sote kwa muda wa nusu saa ujione mwenyewe jinsi gani ya kuandaa dishi hii.
Azam ngano bora
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, leo tutatayarisha pepper fillet, na pepper fillet hii tutaisave pamoja na mboga mboga na sosi ya pepper pia. Kwa hiyo tuwe wote kuangalia mahitaji gani ambayo utahitaji kukamilisha pishi hili. Kwa kwanza basi, kama nilivyokuambia, tutatumia fillet beef. Kwa hiyo kama unavyoiona hii fillet beef tutaichana ikiwa kwa inchi ndogo sana, yani tutaislice inchi ndogo sana ili kuiva kwa haraka. Lakini pia katika nyama hii tutamarinate kwa kuweka kitunguu saumu, tangawizi, tutaweka soya sauce, mustard pamoja na mafuta, chumvi, pilipili manga pamoja na ndimu. Hayo ndio mahitaji kwa ajili ya marination ya hii nyama. Nitarudia tena, ni kitunguu saumu, tangawizi, soya sauce, mustard, chumvi, pilipili manga, mafuta pamoja na ndimu. Baada ya hapo, mboga ambazo tutazisave pamoja na hii nyama ni kwamba tutaweka viazi. Viazi kama unavyoona unavikata hivi round. Baada hapo utakuwa na zucchini, carrot, green beans na pilipili hoho kidogo tu, ndio maana nimeweka ziko robo kwa sababu hizi zinatakiwa tu kuongeza rangi na hazitakiwi ziwe nyingi. Kwa hiyo kutakuwa na pilipili hoho nyekundu na ya manjano na kitunguu maji ambacho tumekikata ring pia. Pia tutaweka na rosemary kwa ajili ya kuongeza harufu nzuri kwenye hii nyama. Na mwisho kabisa tutatengeneza sauce ambayo tutaimwagia juu ya hii beef, na sauce hiyo basi itakuwa ni ya pepper, na mahitaji yake basi tutatumia siagi, unga wa corn flour pamoja na pilipili manga nzima ambazo hizi tutazicrush kisha ndo tutazipikia hiyo sauce. Hii corn flour tutaichanganya na maji na kutengeneza sauce ya iwe nzito kwa ajili ya kuweza kumwagia juu ya hii beef. Na kwa kwanza basi tutaanza kutayarisha viazi kwanza. Tutaweka sufuria jikoni kisha tutavimimina na maji. Vinatakiwa vichemke lakini visiive. Kwa hiyo tutavichemsha kidogo tu. Vitakapoiva tu kidogo tutavitoa na kuviweka pembeni. Tutavinyunyuzia kidogo tu chumvi kwa mbali sana, ni pinch tu. Kisha tutaviacha vinaendelea kuiva. Na wakati huo basi tutaanza kutengeneza marination kwa ajili ya kuweka ndani ya hii nyama. Tutaanza kutengeneza marination kwa ajili ya kuweka kwenye nyama yetu hii ya fillet, ambapo tutaweka soya sauce, tutaweka hii mustard ambayo ni sawa sana kijiko kimoja cha chai. Tangawizi tutaweka kijiko kimoja cha chai pia, pamoja na kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai. Tutaweka chumvi kijiko kimoja cha chai pamoja na pilipili manga. Hapa tunatumia pilipili manga ya unga kijiko kimoja pia cha chai. Mafuta tutaweka vijiko viwili vya chakula. Tutaweka bizari nyembamba Kijiko kimoja pia cha chai. Kisha tutakamua ndimu. Tutachanganya mahitaji yote. Tutaiacha hii nyama kwenye marination kama dakika 10 tu. Na baada hapo basi tutaanza kuipika. Kama unavyoona viazi navyo viko tayari, kwa sababu havitakiwi viive kabisa. Yaani mpaka hapa viko tayari kabisa. Tutavitoa. Okay. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha hizi mboga mboga ambazo tutazikata julienne. Na julienne ambazo tunazikata katika hizi mboga zinatakiwa ziwe nene nene za kuonekana, zisiwe nyembamba. Kwa utakata mboga zako zote julienne. Tutaweka na green beans kidogo. Mpaka hapo mboga zimekamilika. Kwa sasa tutaanza kupika hii nyama. Tutaweka mafuta kidogo tu kama kijiko kimoja tu cha chakula.
Mafuta yakipata moto, tutaanza moja kwa moja kuipika hii nyama, lakini pia unatakiwa upike kwenye pan ambayo iko flat namna hii ili ipate kujikausha moja kwa moja na bila kutoa supu. Kwa hapa tutaiacha inaendelea kuiva upande mmoja, ikiwa tayari tutageuza upande wa pili, na baada ya break tutarejea na kuonyesha jinsi gani ya kuendelea kutayarisha pishi hili. Endelea kuwa nasi.
Azam Ngano Bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena. Tutageuza hii nyama upande wa pili, kisha tutaacha iendelee pia kuiva na upande wa pili kabla ya kuitoa na kuiweka pembeni. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha mboga mboga ambazo tutazipika pembeni kwenye pan. Tutaweka mafuta, kisha tutaanza kuweka carrot na green beans kwa sababu hizi ndo zinachelewa kidogo kuiva. Na hizi au zikaange mpaka ziive kabisa, zinatakiwa ziwe crunchy wakati unazitafuna. Baada ya hapo tutaweka vitunguu maji.
Tutarudishia viazi, tutaweka bata kidogo kama kijiko kimoja cha chakula kwa ajili ya kuweka ladha sasa katika hizi mboga mboga, lakini pia tutanyunyuzia chumvi kidogo kwa mbali sana na pilipili manga kwa mbali sana. Hii inaongeza tu ladha katika hizi mboga. Baada hapo tutamalizia kuweka hizi mboga mboga nyingine ambazo hizi yani dakika moja tu zinakaa, unazikaanga alafu unatoa, kwa sababu zenyewe ni laini sana na hazitakiwi ziive kabisa. Kama nilivyokuambia, hizi pilipili hoho zitaongeza rangi nzuri kwenye hii mboga mboga. Lakini pia wakati wa kula zinakuwa na taste tofauti, zina kama kautamu hivi kidogo. Na nyama hii iko tayari, kwa tutaitoa na kuiweka pembeni. Na hizi mboga pia ziko tayari na zenyewe pia tutazitoa na kuziweka pembeni. Na sasa tutaanza sasa kutayarisha sauce ambayo tutatumia kuserve na hii beef. Tutaweka pan na siagi. Tutaweka kitunguu saumu kijiko kimoja cha chai. Tutapunguza moto uwe mdogo sana ili hii bata ipate kuchanganyika vizuri na hichi kitunguu saumu. Na wakati huo basi tutaanza kutayarisha hii pilipili manga ambayo kama nilivyokuambia basi tutaitwanga. Baada ya kucrush pilipili manga, na inatakiwa iwe crushed ili iwe kali. Ukiweka ya unga inakuwa haina ukali kama inavyokuwa crush pepper. Tutaikaangia kidogo tu. Ikianza tu kutoa harufu itakuwa iko tayari. Na kama unavyoona vitunguu saumu navyo vimeshakuwa vya brown.
Weka hii reserved marination. Kisha hii corn flour ni kiasi cha vijiko viwili vya chakula, tutaichanganya na maji kama robo kikombe, kisha tutamimina kwenye hii sauce ili sasa tupate ule uzito tunaoutaka. Hakikisha umeikoroga vizuri. Ukiona imekuwa nzito zaidi, unaongeza maji mpaka utakapopata uzito unaofaa. Na moto unatakiwa uwe low kabisa ili ichemke kitaratibu. Ukiwa moto mkali, itakuwa inakuwa nzito mpaka inaganda kabla ya kuanza kuchemka. Kwenye hii sauce kama unataka kuongeza kitu cha ziada, basi unaweza kuweka labda mushroom na kupata ladha nyingine nzuri zaidi. Mpaka hapo tushapata uzito tunaohitaji. Huu ndio uzito unaotakiwa kwa ajili ya kumwagia juu ya ile nyama. Na pia haina haja kuweka chumvi kwa sababu tayari kwenye hii sauce tuliweka soya sauce, tuliweka na chumvi pia. Ila kama utaonja na kuona kama chumvi kidogo imepelea, unaweza tu ka-add kidogo kwa juu. Mpaka hapa sauce yetu iko tayari. Na kwa sasa basi tupate mapumziko mafupi. Tukirejea tutakuonyesha jinsi gani tutakapokuwa tumesave sahani yetu, ambapo leo tumetayarisha pepper fillet pamoja na vegetable na sauce ya pepper.
Azam ngano bora sasa inapatikana kwenye muonekano mpya kabisa. Unga ni ule ule, vitamu ni vingi.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sahani yetu imeshakamilika. Hapa tumeweka fillet beef pamoja na mboga mboga ambazo tumezikaanga kidogo tu kwenye pan, na hapa kuna sauce ambayo tulishaitayarisha, lakini sauce hii basi pia tutaimwagia nyingine kwa juu. Na hii beef moja tumeislice kuonyesha jinsi gani inavyokuwa ndani imeiva.
Kama unavyoona hapo dishi yetu inakuwa imekamilika, na tunaweka hii sauce pembeni in case kama hii ulomwagia juu inakuwa haitoshi, basi mtu anapata nyingine kwa ajili ya kudip hii nyama ama mboga mboga. Na mpaka hapa ndo tumefika mwisho kipindi hiki cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Zainab Issa kwa muda wote huo kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Mpaka wiki ijayo basi, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaona mbele ya runinga yako, lakini pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Zainab Issa underscore Mahanjumati na Facebook ni Mahanjumati, lakini YouTube ni Mahanjumati Online. Mpaka wiki ijayo basi, nikutakie weekend njema. Bye bye.